Tukiendelea na taarifa zetu, washukiwa wa ubadhirifu wa fedha katika hazina ya bima ya afya NHIF na kampuni ya Kenya Pipeline hatimaye wameachiliwa na mahakama kwa dhamana. Mkurugenzi wa Kenya Pipeline Joe Sang, walikuwa wakuu wa NHIF Geoffrey Mwangi na Simon Kirgoti wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu, mara hii upande wa mashtaka ukikosa kupinga ombi hilo. Anavyoripoti mwanahabari wetu Francis Ontomwa, mahakama ya kupambana na ufisadi imetoa agizo la washukiwa wawili kukamatwa mara moja kwa kukosa kufika mahakamani.
Zikiwa zimesalia siku za kuhesabu kabla ya mwaka kukamilika, afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma inaonekana kuzidi kukaza kamba dhidi ya ufujaji wa pesa za umma. Baada ya siku tatu wakiwa wageni wa serikali, hatimaye washukiwa wa NHIF na Kenya Pipeline walifikishwa mahakamani na kukana kwa kinywa kipana mashtaka yanayowakabili. Joe Sang wa Kenya Pipeline aliandamana na katibu wake Gloria Kafafa, huku upande wa NHIF ukiongozwa na mkurugenzi anayeondoka Geoffrey Mwangi na vilevile mkurugenzi wa zamani Simeon Kirgoti. Na inavyoelekea kuwa mtindo katika mchakato wa namna hii, jamii ya Wanjemps kutoka Baringo ikawasili kutoa msimamo wao kimya kimya. Katika kesi ya Kenya Pipeline inadaiwa kuwa huenda Kenya ilipoteza shilingi bilioni 1.9 katika ujenzi wa kituo cha mafuta cha Kisumu. Katika NHIF, afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma inasema kuwa taifa huenda lilipoteza shilingi bilioni 3. Baadhi ya masharti yaliyotolewa na mahakama kwa washukiwa ni pamoja na kuwa wawasilishe stakabadhi zao za usafiri kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa hawakwepi mkondo wa sheria. Isitoshe, washukiwa watatakiwa kujiepusha kurudi katika afisi zao, labda ili wasichakatue safari ya kutafuta ukweli. Hata hivyo, kampuni ya WebTribe Limited ya mpango wa Jambo Pay inayohusishwa na sakata ya NHIF ilisazwa na agizo hili, mahakama ikiambiwa kuwa endapo wangefungiwa milango, basi mpangilio wa sasa wa NHIF ungelemazwa. Wakati huo huo, taasisi ya kutoa mali ya umma yanayoaminika kuporwa imetoa ilani kuwa huenda ikawazamia mzima mzima washukiwa wa sakata hizi mbili. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Na mshukiwa mmoja wa utapeli amefikishwa leo katika mahakama ya Kibra ambapo ameshtakiwa kwa tuhuma za kugushi stakabadhi za serikali ya kaunti ambayo ni kaunti ya Nairobi kwa madhumuni ya kujipa fedha kwa kudai kwamba yeye ni msimamizi wa kitengo cha kutathmini ubora wa majengo. Paul Misoro Orago aliyekana mashtaka yote dhidi yake mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Juma.
On the 30th day of May 2016 at
Paul Misoro Orago alishtakiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera kwamba mnamo mwezi Mei tarehe 30 mwaka 2016 kwa ushirikiano na watu wengine ambao hawakuwa mahakamani waliunda stakabadhi na vifaa vya idhibati kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi wakiwa na lengo la kuwahadaa baadhi ya wawekezaji waliokuwa wanaendeleza miradi ya kujenga nyumba na mijengo mingine. Kulingana na cheti cha mashtaka, Orago aliunda na kuchapisha barua na cheti cha kuidhinisha ujenzi wa nyumba na mijengo mingine katika kaunti ya Nairobi, akidai kwamba yeye alikuwa afisa kutoka idara ya mipango na ujenzi wa nyumba jijini. Ili kufanikisha ulaghai huo, Orago anadaiwa kumtapeli raia mmoja wa taifa la Korea ambaye ni mmishonari na msimamizi wa kanisa la Korean Community aliyekuwa akinuia kujenga madarasa ya Sunday School kanisani mwake mtaani Lavington. Mshtakiwa anadaiwa kupokea jumla ya shilingi 250,000 ambazo kulingana na taarifa ya mlalamishi zilistahili ziwa malipo ya barua na idhini ya kumruhusu ajenge madarasa ya watoto almaarufu Sunday School. Hata hivyo, mshtakiwa aliyakana mashtaka yote dhidi yake na sasa ataendelea kuwa kizuizini. Utata kuhusu uhalali wa stakabadhi alizokuwa akizitoa ulianza pale kanisa lilipoanza kujenga madarasa ya Sunday School. Maafisa wa kukagua mijengo kutoka serikali ya kaunti walipofika na kuarifu wakuu wa kanisa kwa mjengo haukuwa halali. Ingawa wenye mradi walisisitiza kuwa walikuwa na idhini, maafisa kutoka serikali ya kaunti walikana kabisa kwa itoa idhini ya mjengo mbali na kujitenga na vyeti vilivyokuwa vimetolewa. Kwa jumla, walalamishi kwenye kesi hii walilaghaiwa jumla ya shilingi 250,000 na mshtakiwa ambaye kwa sasa anazuiwa kwenye rumande ya Industrial Area. Kukamatwa na hatimaye kufikishwa mahakamani kwake Paul Orago Kunadhihirisha namna utapeli ulivyoshamiri katika usimamizi na ukaguzi wa miradi katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Mara nyingi watu wamejikuta katika mahangaiko na masaibu ya miradi yao kufutiliwa mbali na serikali kwa misingi kwamba ujenzi wa miradi hiyo haukuidhinishwa na asasi husika, licha ya uwekezaji kuwa na vyeti ambavyo baadaye hukataliwa na serikali ya kaunti au ile ya taifa. Mshukiwa atarejeshwa tena mahakamani siku ya Jumanne ili kupata mwelekeo kuhusu kesi na tuhuma dhidi yake. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno kisha